Ni mambo.
Mambo poa, mambo moja, mambo ni mwekude kwa sababu tunaenda kwenye hatua nzuri ya fainali.
Ulitarajia matokeo?
Nilitarajia kwa sababu nilikuwa na imani na timu yangu. Unajua siku zote mtu mwenye timu nzuri lazima aamini kwamba atashinda. Nadhani nilikwambia kwamba hii mechi ni ya kwetu na tunashinda na tunashukuru Mungu. Yaani kimoja tu cha mkole kile kimesababisha sisi tunaenda fainali.
Mlikuwa mnajiamini sana na ushindani ambao pia Simba wamewapa, mlikuwa mnautarajia?
Kwa kweli unajua Simba wamejitahidi. Unajua sio timu ile iliyopita. Kwa kweli mwalimu ana kazi ndogo tu. Nadhani akirekebisha kuna makosa mawili matatu anatakiwa ayafanye. Akiyafanya nadhani timu itasimama vizuri na nina imani hata kuna ligi pia inaweza kashika nafasi ya pili mwakani.
Mchezaji gani leo amekuvutia zaidi?
Huyu anaitwa Duke Abuya. Duke leo kakichafua sana kikweli. Unajua Duke ni mchezaji ambaye tulikuwa tunatarajia tuyaone haya, lakini leo kaweka mixa mixa ya mambo mengi, amesababisha mazagazaga mengi sana pale katikati. Na pia mtu mwingine kabisa aliyenikosha ni Maxi, kwa sababu unajua Maxi alikuwa tu sehemu moja. Yaani Maxi kazunguka, japo kwa alizingua goli la kwanza tungekuwa tushapata, nadhani tungekuwa na magoli sasa hivi matano. Matatu yamekataliwa, mawili tumekosa, afu moja tumepata.
Mwamuzi mlikuwa mnamzomea kwenye baadhi ya maamuzi.
Unajua bwana, waamuzi wetu bwana wanapenda sana rushwa. Yaani mimi sikumpenda Elisasi kiukweli, waga simpendi kwa sababu ni mtu unajua, afadhali Arajiga siku hizi amekuwa na balance ya mchezo. Yaani ana uwezo kuhimili, lakini Elisasi bado ana ile utimu. Leo kuna namna kwamba kuna muda wachezaji wa Simba walikuwa wanazingua, alafu anawapa nini? Anawapa kadi wachezaji wa Yanga, lakini wa Simba akawa hawaonei kabisa. Kwa hiyo sisi tunaomba bodi ya ligi iangalie wa marefa wanaotupa kuchezesha dabi. Ni marefa ambao bado wana mapenzi na timu. Yaani hawana ule kwamba nivumilie kwamba nisionekane mimi timu gani. Yeah.
Finali mnakwenda kukutana na Azam.
Wale wenetu tulikutana nao Federation Cup na pia sasa hivi tunaenda nao kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo nina imani na wenyewe wana timu nzuri. Kwa hiyo wajipange kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambazo sasa hivi ndio zina ushawishi mkubwa kwenye soka la Tanzania na Afrika.
Wamembutua mtu goli 5 huko visiwani.
Sasa wale watoto wadogo, unajua saa zingine lazima uangalie hata timu unayocheza nayo ina ushindani gani. Lakini ukiangalia Yanga hii hapa, watakuja waombe maji na tutawanyima. Yaani sasa hivi ni mtendo wa kuomba maji na tumewanyima. Hatuna majirani.